Kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nimefanyishwa mtoto kwenye ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka na nampenda Yesu. Kwa majina naitwa Frida Ndenya wa Malu. Leo nimeamua kusema majina yangu yote kwa sababu nimesikia kwenye nyumba ya Mungu kukiwa na Wakamba wengi. I'm your fella Kamba. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahia asubuhi ya leo kusikia Wakamba wananifuata fuata. Kwa kanisa yenye nilikuwa nimetoka tulikuwa tunaitwa kanisa ya Wakamba. Tulikuwa tumejaa huko na nafurahia tu huo unanifuata. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nimetendewa. Nilikuja hapa nikiwa na shida fulani. Ilikuwa imenisumbua kwa miezi, I think miezi 6. Si tuko mwezi wa 11? Kutoka mwezi wa 5 ndo mniruhusu kusema juu nimeshatendewa. Sitasikia aibu kusema. Nilikuwa nimeshikwa na kuwashwa kwenye sehemu yangu ya siri. Nikienda hospitalini naambiwa ni infection ya mkojo, infection ya choo, nikikunywa dawa hakuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo kuwashwa nikawa nimepasuka kwenye sehemu yangu ya siri, nilikuwa na mpasuko na kaa hivi kindonda, nimepasuka mara mbili side and side. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nikienda hospitalini naambiwa ni infection ya mkojo na nikaona imezidi. Nikakuja nikamweleza nabii, tukaomba. Nashukuru Mungu venye alinipa maagizo, nilienda nikafanya hivyo hivyo. Kupasuka ikaisha na kuwashwa ikapungua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku ya Jumapili nikawa nataka kushuhudia, lakini nikawa nasikia kuna kitu imebakia. Sasa katikati ya wiki kuwasha ikaisha kabisa. Saa hii niko sawa, na mshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.